E bana, msanii kutokea Tanzania ambaye kwa sasa anaishi Marekani, anafahamika kwa jina la Rhymes of Magic Attraction, unaweza kumuita Roma Mkatoliki au vipi bana? Yes, kupitia Instagram page yake amedai kutofurahishwa na aina ya utumbuizaji wa baadhi ya wasanii wa zamani wakiwa jukwaani. Yes, huku akidai kwamba baadhi ya mashabiki hukutana na kitu cha tofauti na walichokitarajia kwenye show za wasanii wakubwa au malejendari wa mziki. Umeona bana? Yes, yeah. Anadai wasanii wa zamani hawapo vizuri sana kwenye performance za jukwaani, design kama wanafanya mieyusho mwingi sana. Kama unavyoona kwenye screen yako, hichi hapa ni kipande ambacho Roma akiwa anazungumzia show za wasanii wakubwa katika stage mbalimbali nchini Tanzania. Kama vipi unaweza kutembelea Instagram page ya Roma alafu ukaweza kuangalia hii video kwa urefu ili uweze kujua nini ambacho alikizungumzia kwa undani Mr. Roma all the way from United States of America.
Lakini mimi niko so disappointed. Hamna shida ya kuwataja majina, lakini mimi najua hata fans, sababu sinaona YouTube pale comments nasoma the way fans wanavyotiririka kwamba fulani kazingua, fulani kazingua. Tujaribu kufanya hata sisi wengineo pia, sio kama tuko smart sana kwenye show, no, no, lakini pale ambapo tunaona kuna pungufu tunaambiana, kama vile ambavyo sisi tukikosea tunaweza kuelekezwa.
Mara baada ya Roma kuposti video hiyo, posti yake inayofuata aliweza kusema, nilijua tu andiko langu kuhusu wasanii ufanyaji wa show kuna wasanii litawakwaza na wata catch feeling. Yaani nimechezea sana vitaso kwa DM na inbox kudadadeki na bado wanaendelea kunipiga spana, tutauana wana. Kwani nimekosea kusema vile au nimemtaja mtu jina? Sema na mimi nimezidi mdomo, ndio tatizo la kuzaliwa Tanga. Nimewasemea mashabiki kwa niaba yao, then zigo la lawama linaniangukia. Okay, mara baada ya show ya In The Club ya Harmonize kufanyika katika mikoa kadhaa hapa nchini Tanzania, akiwa ameshamaliza design kama amemaliza kanda ya ziwa hivi, ameshapita Mwanza, Geita, Kagera na Shinyanga. Kupitia Instagram page yake jamaa ameonyesha kwamba ameweza kuisitisha hiyo ratiba sababu design kama kiafya yuko vizuri hivi, anaumwa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kujulisha mafansi wake kwamba anasitisha tour hiyo kwa muda ili kufanyiwa uchunguzi wa afya yake, au vipi bana? Aliweza kuandika, natamani sana kuendelea na hii vibe in the club tour but I have to go back for check up, I'm sick, ratiba mpya inshallah, au vipi bana? Yes, hiyo hapo ni kutujulisha kwamba hali yake kiafya sio mbaya, hatujui nini, ni magonjwa kawaida kawaida hapa na pale, lakini pia inawezekana ni uchovu mara baada ya kupiga show mikoa minne back to back bila kupumzika katika club kadhaa ndani ya mikoa yote ambayo ameweza kutembelea mpaka right now, au vipi bana? Yes, yeah. Mara baada ya kukitumikia kiwanda cha mziki kwa zaidi ya miaka 20, rapper Shad Gregory Moss almaarufu kwa jina la Lil Bow Wow back in the days, inaonekana kama ana mpango wa kuachana na mziki right now na kugeukia movie na kufanya pia vipindi vya TV pamoja na mieleka. Umeona bana, kupitia Instagram page yake inaonekana kama Bow Wow ana mpango wa kuachana na mziki na kugeukia tasnia ya movie, alafu pia na kucheza mieleka kwenye industry ya WWE, au vipi eh? Yes. E bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, Bow Wow aliweza kuandika kwamba after I drop my last album I want to wrestle in the WWE. It is being a dream of mine since a kid. My mother told me there is no limitation to an entertainer. Afu mwisho akamaliza akauliza, how about we go from platinum album to a champion belt. Anakazia msimamo wake kwamba baada ya albamu yake mpya itakuwa ni ya mwisho, alafu atahamia kwenye upande wa masumbu ya WWE kule Marekani, au vipi bana? Kwa hiyo tutegemee jamaa labda atapanda siku moja ulingoni akaweza kuchuana na wale wakali wote wa Amerika ambao tunawajua, si unajua zile yes, ambao anadai mwenyewe imekuwa ni ndoto yake tangia akiwa mdogo. Anaitwa Bow Wow. Yes, yes yo. E bana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, niseme asante sana kwako ambao tulikuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Usikose tena kuwa na sisi siku nyingine. I go by the name of Once More. Until the next time. Yes, yes yo.